Hivi ulimuuliza kakako sababu iliyomfanya kufukuzwa yeye kazi?
Mimi kakaangu nishaongea naye sana. Namuuliza nini sababu hasa yeye kufukuzwa kazi, lakini bado hajaniambia.
Shoga yangu, mimi naona ukae na kakako chini umuulize kipi kilichopelekea mpaka yeye kufukuzwa kazi. Mimi naona una busara sana, atakuelewa na atakwambia kipi kilichomfanya afukuzwe kazi.
Shogangu, unadhani basi kakaangu sijaongea naye? Nimeongea naye sana, lakini bado hajaniambia shida nini hasa yeye kufukuzwa kazi. Mpaka nafikia hatua namuonea huruma. Yeye amekuwa mtu wa kuhuzunika kila muda. Haniambii hasa shida yeye kufukuzwa kazi.
Naelewa unachozungumza, ila tambua yule ni muhimili wa familia. Kwa hiyo ninachokushauri wewe uongee naye kaka yako ili aweze kukwambia ukweli sababu iliyomfanya yeye kufukuzwa kazi. Si unajua yeye ni muhimili wa familia, akianguka yeye na yeye pia umeanguka na familia pia imeanguka. Kwa hiyo nakuamini.
Sawa shoga yangu, nimekusikia. Nasema asante sana kwa ushauri wako.
Ay, umetoka wapi? Maana nimefika hapa muda mrefu kidogo na kama lisali moja hivi haupo. Na kupigia simu, simu haipatikani. Ulikuwa wapi?
Amna mama, nilikuwa hapo nyuma, kuna rafiki yangu anaitwa Tuma, ndio nilikuwa kwao.
Ndio yupi huyo?
Wewe humjui, ni rafiki yangu anakaa nyumba ya nyuma hapo.
Nikajua umeshaanza mambo yako ya kijinga kijinga kwanza kuzurura ovyo. Na kuamini mwanangu, sitaki uwe mtoto mbaya.
Mama najua.
Nashukuru kama umenielewa. Ila sasa hivi nataka uanze kuangalia biashara zangu. Kwa nilikotoka tayari nishaweka mambo sawa. Kwa muda si mrefu nataka uwe unasimamia biashara zangu mimi. Ujue kila kitu ninachokifanya na kazi zangu zote ninazozifanya. Si unajua wewe ndio mwanangu wa pekee.
Ndio mama najua.
Kwa hiyo kuanzia mwezi ujao tutakuwa tunazunguka wote. Nahitaji uwe makini sana. Nahitaji uwe mtoto bora, uwe mtoto mzuri. Mambo yako ya kitoto kitoto uachane nayo. Sawa mamangu?
Sawa mama, nimekuelewa, hamna shida.
Haya. Mimi nimechoka. Ngoja nikapumzike kidogo mama.
Haya sawa mama.
Kaka, kakaangu, mbona nakuongelesha muda wote upo kimya? Shida nini?
Mdogo wangu, nawaza mustakabali wa maisha yangu, ni vipi unakwenda kwa hapa nilipo na mbele ninakokwenda. Nikwambie kitu kimoja tu mdogo wangu, licha ya kupambana, kujitolea na kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana na kufanya ofisi kama ya kwangu, lakini huwezi amini, leo hii nimefukuzwa kama mbwa.
Kaka, najua changamoto gani unazipitia, lakini hupaswi kukata tamaa kwa hili. Unapaswa ujitie moyo.
Nijipe moyo. Mbona nishajipa sana moyo? Mbona nishakuwa na hiyo imani ya kutokukata tamaa? Lakini hakuna mafanikio yoyote yale zaidi ya kuona wenzangu wanasoma, mimi bado niko hapa hapa. Ndugu wangu, najua unafahamu fika kabisa kwamba hapa sisi tumepanga, tunatakiwa kulipa kodi na mambo mengine yaende. Sasa kama leo sina kazi, unadhani tutaishije? Sidhani.
Kakaangu, acha nikwambie kitu kimoja. Fikra chanya huleta matokeo chanya. Pale unapokuwa karibu kuchoka, ndiyo wakati unapaswa kusonga mbele. Na isitoshe kakaangu, kila binadamu aliyeumbwa katika hii dunia ameandikiwa mafanikio yake. Kwa cha msingi kakaangu ni kuendelea kupambana huku ukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu akuoneshe ulipofungua mafanikio yako. Be strong my brother. Nikutakie siku mwema.
Sawa mwanangu.
Be mama.
Jana nimesikia unaongea kuna rafiki yangu ana shida na matatizo. Rafiki yako yupi?
Mama, ni yule rafiki yangu Tuma nilikwambia jana. Lakini jana nilipokuwa nakuelezea nilikuona kabisa uko sawa. Kwa hiyo nikaamua bora nikuache.
Ni kweli mwanangu, sikuwa sawa jana, nimechoka sana. Ila samahani sana mwanangu kwa kutokusikiliza. Sasa ndio rafiki yako unataka mimi nimsaidie?
Mama, ninachotaka umsaidie rafiki yangu. Rafiki yangu ana furaha. Natamani umpe, umfariji ili mradi arudi katika hali yake. Na kama inawezekana hata kaka yake umsaidie pia. Najua mjomba ni mtu wa kuwasaidia watu. Kwa hiyo naomba uongee na mjomba ili aweze kumsaidia kakake rafiki yangu ili aweze kupata kazi.
Ni kweli mwanangu, mjomba wako ni mtu wa kusaidia watu. Nitajaribu kuongea naye kama ikiwezekana ampe kazi. Ila nashukuru sana nimepata mtoto mwema, mtoto bora mwenye kuwajali watu wengine. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Ila sasa ninachotaka kingine, uje na huyo rafiki yako nimjue, ili nijue nitamsaidia vipi.
Sawa mama, nitafurahi sana. Rafiki yangu nitamleta ili umuone.
Haya mwanangu, usijali.
Asante mama.
Asante pia.
Mama, huyu ndo rafiki yangu Tuma niliyokuambia. Mimi napenda kumkatisha jina, anamuita Tuma lakini anaitwa Tumaini.
Anaitwa Tumaini?
Ndio huyo hapa.
Unaitwa Tumaini nani?
Tumaini John.
Na kaka yako anaitwa nani?
Kakaangu anaitwa Emmanuel John.
Kakaangu bwana. Kwa hiyo ndio umechanganywa na huyo binti unaniambia Tumaini. Sasa Tumaini atakupa nini? Wewe si una mke wewe kakaangu?
Ni kweli dada yangu, mimi nina mke. Na sasa hivi ndo nimegundua mke wangu ni mzuri kuliko wako kabinti Katumaini. Ila kale kabinti kalichonikwaza ni kitu kimoja tu. Haiwezekani mimi mtu mzima nimtongoze yule binti anikatae. Ananikataa kwa lipi? Eh? Wakati wanawake wenye akili zao timamu kabisa wapo ambao mimi nawatongoza na wananikubali. Hata ofisini kwangu pale nikimuita sekretari wangu, nikimwambia tunakupenda, anaanza kujamba jamba mashuzi. Yeye ni nani? Haujui wadhifa wangu. Alafu sasa yule binti alivyokosa heshima, anaanza kunitolea mimi maneno machafu. Una lolote unanitaka mimi? Unataka kuniharibia maisha yangu? We ni fataki, we babusea. Nishakujua we babusea, mimi babusea. Mimi fataki. Eti ndio nyinyi ambao mmetangazwa na watu wa serikali mnadanganya mabinti za watu. Mimi. Sasa mimi ninachokifanya, nataka yule binti nimletee nongwa. Nitakifanya kitu ambacho hatukisahau katika maisha yake hata siku moja.
Na hajui mimi nitafanya nini, ila kuna tukio dada nitamfanyia huyo binti.
Lakini kakaangu, hivi wewe kweli jinsi ulivyo hivyo, na ulikuwa unataka kudanganya? Yaani unataka tu akudanganye leo kesho leo kesho. Na wewe ndio ulikuwa unataka.
Shida sio kudanganywa dada. Shida kwa nini amenikataa? Kwa nini anizalilishe? Mimi kukataliwa na mtoto mdogo wa miaka 17, si 15, 18, 16. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Katika dhambi kubwa ambazo atakuwa amezitenda huyo binti duniani ni dhambi hiyo. Unawezaje kunikataa? Hiyo ndio shida. Yaani mwanaume kumkosa binti mwenye mzigo kama yule lazima uwaze.